Rahmani Rahim. Mheshimiwa Mufti wa Burundi, Mheshimiwa kwenye kiti cha waziri, Mheshimiwa mzee wetu katika mengi sana, balozi, baraza la wazee ambalo naliona mbele ya macho yangu, mashekhe pia wanadini, Mheshimiwa kiongozi wa kamati ya uchaguzi na wenzako, waheshimiwa viongozi matawi ya jamii ya COMIBU nchini Burundi, wake kwa waume, waheshimiwa wajumbe ya wizara nzuri, wizara mama ya serikali yetu ya Burundi, wizara ya mambo ya ndani, naitoa salamu ya heshima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ninakushukuru Mola wetu kuifikia siku nzuri hii ya leo. Uwezo wako ya Allah umetuonekania sisi waja wako dhaifu. Kisha ninazikuomba sala na rehma ziwaendee manabii na mtume wetu pia Muhammad. Shukurani nyingi sana kwa uongozi wa taifa letu la Burundi kuendelea kuwa nasi kama kondoo zenu juu ya kufanikisha jambo hili la leo. Sana sana zaidi shukurani nyingi katika ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ambao ndio wazee mama zetu katika jicho la jamii yetu hii. Shukurani zangu nyingi sana kwa Mheshimiwa Mufti, baba wa jamii COMIBU, katika msafara mrefu sana takriban miaka 3 ambapo tulikubebesha majukumu uweze kutusaidia majukumu hayo katika miaka 3, pamoja na uzee wako na nguvu za kuvuta huku na huku, lakini mpango huyu ulikamilika. Atakulipa Mola wako. Natoa shukurani nyingi sana kwenu Tume ya Uchaguzi, watu watano ambao mkiongozwa na mwanadini Sheikh Jamal Saleh, ambapo mmechoka vikao vyenu vingi kwa tofauti ya mikoa yenu, ambapo labda mngelikuwa mmechaguliwa kwa mkoa mmoja mngeamaliza mapema, lakini mlikuwa mkianza mivutano ya saa 3 mpaka 2 za usiku, mkiwa na njaa, shida, ili kuona kama siku yetu ya leo itafika kwa salama. Mlijisopa, hamkujali kitu, na mpaka leo mmerudi kuwa kitu kimoja katika kufanikisha haya. Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa yote. Nitaendelea kutoa shukurani kwa waandishi wa habari wengi sana wa serikali na wa binafsi kwa kuja kutukimbia nyuma ili jambo hili ulimwengu uweze kuliona na kulishuhudia. Vile vile nitailenga shukurani nyingi sana kwa walinzi wa usalama ambao wapo hapo wakitutizamia nani anaweza kutuharibia kikao cha leo. Na washukuru vijana mbalimbali sana ambao heka heka za siku ya leo, wazee muweze kukaa na kutulia ili muweze kupuliza jiko, jamii ipate chakula kilichoiva. Shukurani kwa baba wa jumba hili, kiongozi wa markazi ya Kiislamu, kuweza kutufungulia milango, kuiweka kuwa mipana siku ya leo, ili jamii ya Uislamu iweze kukaa kwa amani, kuitazama jamii itafikia wapi. Pia shukurani kwa wafadhili, shukurani kwenu wafadhili ambao Tume yetu ambayo imeongozwa na kiongozi wake wamekupitieni huku na kule kugonga milango ili siku ya leo tuweze kupata angalau maji ya kunywa, na hamkuwa wagumu, bali mlifungua mifuko yenu, kikao chetu hichi kikaweza kufikia siku hii ya leo. Allah tabaraka wa taala, nyote na wale ambao mlikuwa na nia nzuri, akulipeni kwa yote. Waheshimiwa mliotoka mikoa mbalimbali mkiongoza, mkiwakilisha sehemu zenu mbalimbali, tunasema tunakushukuruni. Karibuni katika mkutano mkuu wa COMIBU mwaka huyu wa 2024 chini ya mbingu ya Mungu. Waheshimiwa, ni hapa tulikuwa katika Assemblée Générale tarehe 13 mwezi 11 2021. Ni hapo tulikuwa na kumweka mzee wetu mufti mpya, ambapo alijitahidi sana insha Allah kuiweka jamii pazuri, kwenye salama, kwenye utulivu, tukawa tumetulia, tukalala salama katika jamii yetu bila watoto kukunana wala kupigana mawe. Hatuwezi kumsahau katika mazuri yake haya, na tunaelewa kuwa ni athari nzuri kwake katika dunia na kesho katika akhira yake. Kazi tuliyowapa, aidha tuliyompa, ilikamilika. Ilikuwa kuipanga katiba mpya ya COMIBU inayoambatana na sheria za madini katika taifa la Burundi. Katiba hiyo iliandaliwa na ilikamilika, na masiku kadhaa tulikuwa hapa kuipitisha na kuikabidhi serikali yetu. Jambo la pili ilikuwa ni kuziweka kanuni aidha sheria za ndani ambazo nazo pia zilikamilika, na jambo la tatu ilikuwa ni kuweka plani ya mipango, daftari la mipango ambalo COMIBU itatembelea kwa viongozi ambao wataukabidhiwa uongozi insha Allah kuanzia leo. Vitu hivi watakabidhiwa. Nitatoa shukurani nyingi sana kwa vijana wetu, mashehe wetu ambao mliokaa kwa muda mrefu sana, hamkujali tabu wala shida juu ya kuandaa na kutunga hivi kwenye elimu zenu mbalimbali mliobobea. Kwa kweli tulifanikisha kupata haya tuliyokuwa tumechelewa kwa muda mrefu. Nanyi pia Mungu akulipeni. Waheshimiwa mliokuja katika uchaguzi siku ya leo, leo ni uchaguzi wa kumweka uongozi wa mufti na uongozi wa naibu mufti. Ndiyo hilo ambalo linatukusanya. Nikikuombeni sana uchaguzi wa leo uwe salama na amani katika taifa letu insha Allah. Waheshimiwa, nyie ni wajumbe wa Mungu hapa katika dini yake, kisha mmeaminiwa na wale mnaowaongoza kutoka mikoa mbalimbali, wanakusubirini kama mmekuja kutengeneza. Masikio yao yako wazi leo, Warundi waliokuwa nchini, Warundi waliokuwa nje ya nchi, wa ndugu zetu wa mataifa jirani na mataifa mengi duniani, bila kuisahau mbingu ya Mungu imeshuhudia kikao chetu hichi cha leo. Jaribuni muwe wenye busara na muwe wazalendo wa dini yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anaendelea kuyaona yaliyokaa katika vifua vyetu, ayaone mazuri katika vifua vyetu, asiyaoni mabaya. Waheshimiwa, leo tupo katika mkutano mkuu. Walikuwa wengi katika mikutano hii mikuu walipita, lakini hawapo. Walikuwa wanakuja na wenyewe kushuhudia uchaguzi huyu. Dunia imekwisha wala. Tukikaa tu kwa muda tunafikiria kumbukumbu ndogo. Humu kwa mkoa wa Rumonge tulikuwa na Hassan Bujuja. Hii itakushtua ukitembea miaka hiyo. Alikuwa mzee wetu mzee Shaabani Juma Makamba, kwa wazee wenye athari nzuri sana, alhamdulillah. Ukienda kule Cankuzo alikuwa mzee wetu Mzee Ali, mzee mkubwa sana, wazee wanamkumbuka hapa, alikuwa mzee wetu Mzee Ali kule, naye alifariki, aliutumikia Uislamu sana. Walikuwa wanashiriki haya kwa karne za mbali. Ukizunguka huko Muinga, mzee wetu Mzee Ramadhani Bakari walikuwa kwenye asamble hii. Njoo mpaka Ngozi, yuko wapi mwenzangu kubwa wangu, kaka yangu ambaye tulikuwa naye kama naibu wangu kwenye Assemblée Générale, Alhaji Lome, mtu aliyezawadiwa neema ukiona mwili wake, lakini hawapo. Njoo Kayanza, wazee wetu wakina Ami Msefu hawapo tena katika ardhi hii. Ukisogea huku Muramvya, kina mzee Ahmadi Shaban, wote walikuwa wanakuja kwenye asamble hii. Nenda Gitega, wakina Sadi Musa, hawa wote hatuwezi kuwasahau katika tarehe. Na hata meza yetu hii muda mdogo alikuwa anapazungumzia hapa Alhaji Mheshimiwa Sadiki Kajande. Sasa hakuna, ardhi imepeleka. Jameni, muiache athari nzuri katika jamii hii, usiache athari mbaya. Nyie viongozi mnaowakilisha Uislamu, tengenezeni, muiache athari nzuri, jamii ikukumbukeni kwa mazuri, na yenyewe iseme walipita, walipita. Kaka yangu alikuwa mufti hapa, Sheikh Abubakari Ali, hayuko tena. Yote haya iwe barua kwetu. Uislamu unatusubiri kwa malaika wengi, tuwape uongozi leo Waislamu. Kama hatukuwapa uongozi, shaitani atakuongozeni na mtachoka katika ardhi hii. Wapeni kiongozi kwa kufunguka vifua, mwanadini ambaye hawezi kuwa malaika, ni binadamu, atakuwa tuna mapungufu, lakini huyo huyo. Na hii ndio ilikuwa dini walipokaa katika pale baada ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam kufa, walikokotana, walibishana, lakini Umar ibn al-Khattab aliwaambia hatumleti tena nabii, ni binadamu wenye tunaleta, mpeni Abu Bakri Siddiq. Wakampa, akatawala na Uislamu ukawa umetulia, ukawa umempata khalifa. Burundi inasubiri muikabidhi khalifa, Waislamu wanasubiri muwape khalifa. Nchi yetu, taifa letu nzuri tamu, kwa Waislamu na wasokuwa Waislamu wanatusubiri leo tutoke, tumewaonesha huyu ndiyo kiongozi atakayeongoza jamii ya Uislamu. Ujumbe wangu ukuguseni, na yule tutakayebahatika kumchagua leo, insha Allah, muwe na vifua vipana, ni binadamu, msogeleeni, mnasihini, mpeni mengi, atuongoze asitutawali. Waheshimiwa mliokuja hapa mkiwakilisha Wizara ya Mambo ya Ndani, ikiwa ni wajumbe wa Mheshimiwa Waziri, tunakuombeni yule ambaye Waislamu watapitisha, mpelekeeni salamu zetu waziri, mumwambie mkitizama kusoto ni umma wamekuja kumchagua, mkitizama wakina mama na nyie katikati hapa wazee wa busara, kuhakikisha kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani huyu ndio Waislamu wamechagua. Mwambieni waziri, mwambieni waziri, huyu tumechagua sio malaika, ni binadamu, haenei, ana mapungufu, lakini tunataraji awe mtumishi wa faida ya jamii ya Kiislamu, faida ya taifa la Burundi. Mwenyezi Mungu barikie kikao cha leo, uibarikie serikali yetu nzuri tamu, ujalie amani na salama katika uchaguzi huyu wa leo, utujalie kwa muda mfupi tumalize hili jambo ya Rabbal Alamina. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya wasia mzito aliotoa Sheikh Abdi John kwa mufti mpya, na hawa ndio wajumbe watano waliosimamia uchaguzi huu.
Anakuja ni katibu wetu kwa jina anajulikana Bana Isa Salvatore.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya katibu anakuja Honorable Karenga Ramadhani ambaye alikuwa ni memba ndani ya baraza letu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Baada ya mheshimiwa anakuja ndugu yangu Shekhe Nduwayo Jabir kukutoleeni salamu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hao ndio wajumbe kwa ujumla, tukiwa watano tuloaminiwa na Mheshimiwa Mufti kuendesha kazi hii, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale tulopatia atukutanishe na hayo kwenye mzani wa mema yetu, na pale tulokosea kama binadamu Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe, haikuwa makusudio yetu kutenda makosa. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, neno langu fupi, miaka nenda miaka rudi, munaitwa kutoka sehemu zote za nchi, lakini shughuli kubwa ya uwito ni kuja ima kumuweka mufti na kumuaga mwingine. Hii ndiyo shughuli imezoeleka ndani ya jamii yetu COMIBU. Ninamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala shughuli hiyo ajalie ibakie kama historia, lakini mbele tuweze kuitwa na kuja kwenye mkutano kama huu, tunakuja kuinua mikono kupasisha miradi za maendeleo. Mwenyezi Mungu atufikishe huko.
Baada ya kukamilisha kila kitu, akawa ametambulika mufti mpya wa Burundi.
Twagomba dusabe nyakubahwa Sheikh n'ay'abagabo Salum aze aramutse abayisilamu, hanyuma nta propagande ya migambi yiwe ntitumubwiye ngo ayivuge, nta propagande tumubwiye ngo agire, arabaramutsa gusa, niba bamugomwe sawa, batamugomwe ashimira Imana. Assalamu alaikum.
Allahi wa barakatuhu.
Basi hapo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Nyakubahwa Mufti mwahora muduserukira w'igihugu cyacu cy'u Burundi, banyakubahwa mwaje muri mu rwego rw'abashekh, nyakubahwa mukuru w'inama ya bose y'umuryango wacu wa Kiislamu mu gihugu cyacu cy'u Burundi, nyakubahwa mushikiranganji mwateye iteka kino cicaro, banyakubahwa ntumwa z'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, nyakubahwa ambasaderi mwigeze no kuba murongoye uyu muryango w'abayisilamu mu gihugu cyacu cy'u Burundi, banyakubahwa mugize urwego rw'amatora duhereye ku buruserukira Sheikh Saleh,
Gato Karenga yarasavye ngo ntuheze utavuze au moins 2 minutes mu Giswahili, ngo arazi impamvu.
Banyakubahwa ndongozi z'intara muhejeje gushira ku mugaragaro no kwerekana yuko mushoboye, banyakubahwa murongoye ibisata bitandukanye muri COMIBU, aho turavuga nka commission surveillance et contrôle, AFEMEBU, abasaje, banyakubahwa mwese batumire bahire, umwe wese mu cubahiro ciwe Imana mushobora byose yamuhaye, nagomba ndabasabe mu nkundire ndabaramutse indamutso y'Imana mvuga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuri iri genekerezo riri hejuru murahejeje kutwizigira, muraduha ubu burenganzira. Ku mazina ni Sheikh Nayabagabo Salum, nahora ndongoye umuryango w'abayisilamu mu ntara ya Muyinga, nkaba narizewe kandi n'itegeko ry'umukuru w'igihugu, nari nsanzwe ndi muri Conseil National de Sécurité. Kuri ubwo rero banyakubahwa mwese ata n'umwe dusize inyuma, muhejeje kutwizera atari uko turi beza gusumba abari ngaha mwese. Muhejeje kutwizera muratuha amabanga kugira ngo tuze duhagararire umuryango w'abayisilamu mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Mukaramuka mubonye rero aho tubitoye tugakora neza, muradufasha muratwama inyuma, maze aho muzobona naho twihenze tukagenda nk'uko ikiremwa muntu gishobora kugera gishobora kwihenda, muratubogora. Ariyo mpamvu tubashimiye ku kigoro mwagize uwo ari we wese, haba mu guterera ivyiyumviro, mu guterera uburyo, mbere ndetse no mu gutora. Ndashimiye leta y'u Burundi ubugira kabiri mu kutuba hafi nk'abavyeyi mu mategeko n'ibindi, bagiye baraduhanura badukurikirana nk'umuryango w'abayisilamu mu gihugu cyacu cy'u Burundi, badushikanye ku ntambwe ihambaye cyane rwose. Ndabasabe mu byubahiro byanyu mu ntiza amashyi, tubakomera amashyi. Tukaba tuboneyeho n'akaryo ko guha ubutumwa abaserukiye leta y'u Burundi biciye mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, mugende mudushigikire leta, mutubwire yuko umuryango w'abayisilamu COMIBU ukenguruka cyane rwose ukuntu bama bawamye hafi. Turakiranye ugweze amahitamwo yo kudushinga aya mabanga naho atoroshe. Twiyemeje gukorana na mwese ata n'umwe avuyemwo, gukora twivuye inyuma kugira ico mwadutumye tuze tukibashikaneko twese turi hamwe birashoboka. Twiyemeje kuzoguma twakira duha agaciro kandi dukoresha impanuro n'intererano abanyamuryango bazoba badushikirije igihe cyose bizoba ari ivyubaka umuryango wacu. Kuri ubwo rero abanyamuryango bose bahamagariwe guterera ivyiyumviro. Twiyemeje ko inzira zose zizoza zicanishamwo abanyamuryango zigiye guhagarara, tugiye kuzigwanya kandi zihagarare. Ubudasa bwacu niryo tunga ryacu. Twagomba tubamenyeshe ko ikiringo c'ihiganirwa ry'uburongozi na cane cane ku rwego rwa mufti kirarangiye, ariko ubuvukanyi, ubuvandimwe burabandanya. Uwashitse n'uwo vyankiye gushika, twese tuguma turi bamwe, dutegerezwa kuguma dufatanye mu nda Mu gukorera igihugu cacu n'idini ryacu. Mu byo kandi twiyemeje ni ugukora tutiziganya kugira dushire mu ngiro imigambi n'imigabo twiyemeje kugira dushike ku mbona kazoza y'igihugu cacu n'umuryango wacu, igihugu cifashe muri 2040, igihugu giteye imbere muri 2060. Turi kumwe twese birashoboka. Aljamaatu rahma wal furqatu adhab. Twiyemeje kuryohora imigenderanire y'umuryango wacu n'intwaro hamwe n'inshuti mbere ndetse n'ibihugu vyo hanze. Tukaba twiyemeje kandi kuja inama n'ingingo mu guhangana n'ibihanze umuryango wacu n'igihugu cacu. Twiyemeje kandi kwitaho ibisata shingiro. Hari ibisata shingiro twashize muri wa mugambi twise projet de société twatanze muri commission électorale. Hariho ibisata nshingiro nk'amagara y'abantu, indero y'ugwaruka, imibereho n'iterambere ry'abenegihugu n'abanyamuryango bose. Murazi uko twahora tubayeho, mwese murazi uko twahora tubayeho mu muryango wacu wa Kiislamu. Tugiye gutsimbataza ubumwe, urukundo, kuko nivyo bizodushikana kwihangiro twihaye. Ari naco gituma mu bihe bitarambiranye hazojaho ico twokwita mu rurimi rw'Icarabu lajnatul musalaha, kugira abantu urukundo rutsimbatare. Ni umugwi uzojaho kugira ngo abantu muri ziriya ntara zari zisanzwe zirimwo ibibazo bitandukanye bashobore kugenda kuhashika, basubize hamwe abatase, kugira ngo dutangure umushinge w'iterambere twese turi hamwe, ata n'umwe asigaye inyuma. Tugiye gushyiraho ivyivugo bijanye n'ibi bisata shingiro tuzoza turagirako tugenda turirimbura buri mwaka aho tuzoba tugeze. Ariko icivugo ca mbere tugiye gutangwa gukorera ku maguru masha, aljamaatu, gifatiye ku nyigisho y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ati aljamaatu rahma wal furqatu adhab. Ati iyo abantu babaye ikintu kimwe bagira imihezagiro, iyo batandukanye baronka ibihano. Abayisilamu ndababaze, mushaka ibihano, mushaka umuhezagiro? Tugire rero ubumwe kugira ngo tuje mu iterambere, turonke imihezagiro ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yindi nyigisho ati yadullah ma'al jamaa, ukuboko kw'Imana kuri ku bantu bagize ubumwe. Mu gusozera, ndasubiriye gushima no gushimira abo bose bagize icyo baterera, duhereye kuri leta yacu, duhereye kuri nyakubahwa Mufti, duhereye kuri commission électorale, duhereye kuri nyakubahwa umukuru w'inama ya bose, duhereye ku bari mu nzego zitandukanye z'umuryango wacu wa Kiislamu, tutibagiye abayisilamu bose muri rusange, mbere ndetse na bene Burundi mu yandi madini batigeze badusiga inyuma mu bisabisho vyabo, batubwira bati namwe nimugende, ati mutore neza, ati kugira ngo Uburundi twese twemere tugende kuri ya mbona kazoza ya 2040, 2060, twese tuvyumva kumwe. Arico gituma mfashe kano kanya mu gusozera nshimira cyane gose mwivuye ku mutima ubwa mbere leta yacu, leta nkozi, leta y'u Burundi yadufashe no mu mugongo mu kuturungikira intumwa ziza kudushigikira. Duhereye kuri ba bandi twadondaguye n'abandi tutavuze, twongera dusaba imbabazi aho twoba twatiriganye mu mvugo canke mu nyifato, birabaho, twambaye umubiri. Nsaba mwese kubandanya ibisabisho vyinshi cyane rwose kugira ngo Allah Imana mushobora byose dusenga iri hejuru Ihezagire iyi ntambwe adushikanyeko. Wala in shakartum la azidannakum, nimwanshimira nzobongerereza. Kuri ubwo rero niharambe igihugu cacu c'u Burundi n'Abarundi, niharambe umuryango wacu wa Kiislamu, niharambe iteka n'itekane n'umutekano mu gihugu no mu karere no kw'isi hose. Murakoze.